Ali, tell them in Spanish that Horoya are leading. La Bardubois, la Dubuis, la Dubois. La Horoya Guinea.
Wewe na Horoya mmekuja kujaje?
Ah, sisi tunapenda mpira mzuri, sisi tunapenda football, so yeah.
Sawa.
Utani tu wa football though.
Naelewa.
Yeah.
Hashim, nasikia kwanza leo umerudi kwenye booth, kwenye commentary booth. Nataka kufahamu muda mrefu hatuja kusikia Hasheem Ibwe kwenye commentary booth ukifanya kama ulivyokuwa unafanyika kwa ubora. Leo imekuwaje?
Honestly, kwanza nilimiss kutangaza mpira. Nimemiss sana kutangaza mpira. Nafikiri ni kwa sababu ya ku accommodate mchezo, ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, hauna namna yoyote unafungamana na Azam FC kimashindano wala KMKM. Kwa hiyo nilivyopewa proposition kwamba unaweza kuifanya hiyo mechi, nikamwambia sawa, nitafanya kwa sababu ni mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kwangu na mimi ilikuwa ni kutoa kidogo vumbi ambalo liko kwenye koo katikati baada ya kukaa zaidi ya nafikiri ni miezi 3 jumlisha nyingi bila kutangaza mechi. Kwa hiyo to me it was a very happy moment kurudi kwenye booth.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumeushuhudia mchezo hapa takriban dakika 120 umezipiga zote.
Zote nimeishi nazo na hii ni experience yangu, nafikiri ni experience kubwa kwa mara ya kwanza kabisa kutangaza mchezo dakika 120 mfululizo. Maanake kama ni mapumziko ilikuwa ni dakika 10 tu ku switch play, wachezaji wa huku wanavaa jezi, wa huku wanavaa jezi, afu zinaingia fresh faces, maanake watu wanaenda kuenjoy. Lakini nimewahi kutangaza CECAFA Senior Challenge 2017 Kakamega, Kenya. Nilikuwa na Baraka. Baraka alikuwa Machakos, mimi nilikuwa Kenya. Ujinga na uzito wa zile mechi ni kwamba tulikuwa tunapiga mechi hizi back to back. Unapiga 90 za kwanza, unapiga 90 za pili. Maana Wakati huo huo, yani kuna mapumziko ya kama dakika 40 hivi ambayo unaweza kupumua, unaweza kunywa maji ukarelax.
Wakati huo huo.
Lakini kwa hii ya leo ni experience mpya, ni kwa mara ya kwanza nimefanya. Nafikiri kwa sababu ilikuwa ni mchezo wa mazoezi na wao timu zote zilikuwa zinajaribu ku accommodate watu wote wacheze. Kwangu nimeenjoy kwa sababu imenirudisha, kwa sababu nimejilipa kidogo kukaa muda mrefu bila kutangaza boli.
Sawa. Turudi kwenye mwenendo wa Azam FC. Hashim, wewe ni mtu ambaye unaweza kutuambia kitu na sisi tukakuelewa, ama mashabiki wa Azam FC wakakuelewa kiupana kweli kweli. Wanasema pumzi imekata Hasheem Ibwe.
Pumzi imekata? Sisi pumzi haijakata. Unajua mimi ni muumini kwanza wa mpira wetu. Mimi napenda namna ambavyo mpira wetu unakuwa siku hadi siku. Na miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nikiwaambia watu kila siku ni kwamba inapotokea timu moja ikaifunga Azam FC, msianze kutulaumu sisi Azam FC kwanza kupoteza. Wasifieni waliotufunga kwamba wamefanya homework yao vizuri, wamejua pa kugusa, mwisho wa siku wamepata matokeo mazuri ambayo wameyapata. For instance, mechi mbili ambazo tumepoteza ugenini recently, mechi dhidi ya Singida ni individual brilliance ya Bruno Gomes, amemaliza mechi. Mechi ambayo tulipoteza dhidi ya Dodoma Jiji, tumepoteza magoli 2-1, lakini mmeona fighting spirit yetu, tumeona watu ambao wamepambana, tumepata goli moja. Na waza tungekuwa tumekamilika kutoka kwenye ile kadi nyekundu, mechi ingekuwa vipi? Kwa hiyo tuwasifie na hao wengine ambao wanavuna alama tatu kwetu kwamba wamecheza vizuri, wako kwenye wakati mzuri na wanavuna kile ambacho timu iliyojitahidi inapata. As for us, sisi ni timu kubwa, obvious. Azam FC ni timu kubwa. On top of that, sisi ni timu tajiri, sisi ni timu yenye kila kitu.
Unakazia.
Kwa sababu unajua ndio maana watu wanazungumza sana.
Kazia hapo tuelewe.
Nasema hivi, sisi Azam FC ni timu kubwa Tanzania, sisi ni timu tajiri na sisi ni timu yenye kila kitu ambacho timu ya mpira inataka kuwa nacho. Na ndio maana unaona tukipoteza mchezo au tukitoka sare, watu wanapiga kelele huko nje wananungunika. Lakini ukituona tunashinda wala hakuna mwenye time na sisi. Sasa sisi tunapenda hivyo. Tabia ya timu kubwa ni kuzungumzwa pale ambako imeenda mrama kidogo na sio pale inakopatia zaidi. Sisi tunataka tukosolewe ili tukae kwenye ramani, turudi tuishi nao, lakini chochote ambacho kitafanyika hakitashusha hadhi ya timu yetu.
Sawa. Ngwe inayofuata ni dhidi ya Mnyama. Tuna kama wiki hapa katikati. Mnyama bado yupo kwenye harakati za ligi ya mabingwa Afrika na kama michezo miwili baada ya Horoya ana mchezo mwingine anakuja kukutana na Azam FC. Michezo anayocheza Simba ni mikubwa, wachezaji wake wanazidi kupata game fitness, tunasema hivyo. Anakuja kukutana na Azam ambayo inacheza michezo ya kirafiki. Leo tumeshuhudia dhidi ya KMKM hapa. Mnahofia?
Kama kuna timu tunatamani kucheza nayo hata kesho ni Simba. Tena hii ambayo itakuwa imetoka international kwa sababu Simba rudini nyie. Yaani wakirudi watakuwa wamechakaa. Sisi tutashona.
Umenielewa eh? Kwa sababu itakuwa sio mara ya kwanza, tulishafanya hivyo. By the way, Simba ni timu nzuri. Tunawaheshimu sana na sisi kama Azam FC tunawatakia kheri kwanza kwenye mechi zao za kimataifa. Ijapokuwa nimesikia matokeo huko
Tutafuatilia.
Lakini nawatakia kheri. Mtakia heri mnyama, namtakia heri pacha wake ambaye wote Yanga wote ambao wameenda kwenye hizo international competition kwa sababu ni kwa ajili ya taifa. Sisi ni miongoni mwa wanufaika wa hizi nafasi, ukitoa mbali kujitahidi kwetu wenyewe kwenye ligi, lakini timu zetu zinavyoendelea kuvuna alama maana yake zinaendelea kumaintain zile nafasi nne. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tuna uhakika kwamba tutacheza kimataifa msimu ujao, na tunaanzia wapi tutajua. Kila laheri kwao, sisi tunawatamani sana warudi Simba tucheze, kwa sababu hauwezi kuprove kwamba wewe ni timu kubwa kama hujacheza na timu kubwa. Kwa hiyo kwa mechi nzuri ambayo inakuaga sisi baina yetu na Simba, we want them hata kesho. Yaani kama watamaliza mechi leo alafu warudi waseme tunacheza na Azam FC, sisi poa tu. Na hakika hata na wao, kwa sababu unajua haijalishi unacheza na timu aina gani. Kucheza tu dhidi ya KMKM, umeona wenyewe boli inawekwa chini inatembea.
Kabisa mtembea.
Na ukitaka kusema hawa KMKM wabovu, tunarudi tunakumbuka kule Mapinduzi mambo yalivyokuwa, ngoma inakuwa ngumu. Kwa hiyo KMKM ni timu nzuri. Tumecheza nayo dakika 120, wamecheza kwa intensity nzuri ya hali ya juu. Tumepata ushindi goli moja na ni goli gumu kweli kweli, yani imefungwa goli gumu kweli kweli. Watu wameenjoy kuona tunacheza pale. Lakini vinginevyo waje Simba hata kesho tucheze nao. Na hakika na hata wenyewe wakiona marudio ya huu mchezo watahofia.
Sawa. Nafasi ya tatu Azam FC mko pale kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Niambie, ni rasmi sasa tunapambana tusishuke nje ya nafasi nne za juu, hatupambani tena ubingwa.
Sisi tunayo nafasi ya kuwa mabingwa. Football lolote linatokea. Mimi napenda sana kuitumia hii kauli. Japokuwa tunaheshimu wapinzani ambao wametangulia. Of course wametuacha kwenye gap kubwa kidogo, na hata ambao wanafuata nafasi ya pili wametuacha gap kubwa. Kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba kwenye timu nne za juu sisi tupo na tunamaliza kwenye nafasi za juu miongoni mwa hizo timu nne. Kwa hiyo anything is still inevitable for Azam FC.
Hashim, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia nikupongeze kwa kazi nzuri. Kwa sikiza kupitia Azam Max ni enjoy.
Asante sana. Mimi ni shabiki wa Captain Diego na Jenny Kishai. Lakini Kishai sana. Na Captain Diego mimi namshabikia. Kishai na yule nani na Latifa Anafi, ila bosi wenu nampenda sana Mpenja.
Latifa na zimefika.
Haleluya.
Huyo ni Hasheem Ibwe under 17. Tumezungumza kuhusiana na mchezo uliochezwa hapa kunako dimba la Chamazi, Azam dhidi ya KMK, mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki na umemalizika kwa goli moja tu, Azam FC kushinda hivyo. Dakika 120 zimepigwa hapa kwenye nyasi unazoziona hizi. Ni moja ya viwanja ambavyo Tanzania ni vya fahari kweli kweli, nikimaanisha viwanja vizuri ni Chamazi, Dar es Salaam, makao makuu ama makazi ya Azam FC. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, expensive nyuma ya kamera. Usiwasahau K4S Security, hawa ni wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji wowote ule, tuko nao. Mpenja Baba Shop, sehemu kupata cutting kali. Kama hapo unaona Diego nimependeza, expensive pia amenyua pale kwa Mpenja Baba Shop. Kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Wow.